Anakupenda. Anasema utakayempenda utamuona Mungu. Basi kitabu cha Marko au Mark 16 mstari huyu wa 15 inatuambia ya kwamba twendeni ulimwenguni wote tukahubiri injili la Bwana kwa kile kiumbe kiaminiao na kubatizwa. Asiyeamini atahukumiwa. Basi miujiza hiyo itaambatana na wale waaminiao, basi watawapatiwa mamlaka ya kung'oa, ya kushika nyoka, kung'oa mapepo kwa jina la Bwana, na utaenda kukunywa sumu haitakudhuru. Wale miteko ambayo wamekuataka basi watakudhuru kabisa, maana neno la Mungu inasema hivyo, ambaye wataambatana na hizo miujiza na hizo ishara za Mwenyezi Mungu, basi yeye Mwenyezi Mungu yu pamoja nawe. Basi siku ya leo nakutangazia mpendwa mtazamaji, mahali ulipo, na nena hivi katika hii kitabu cha Mark 16 verse 15 to 18 inazungumzia mambo machache ambayo ukimpenda Mungu, ambayo ukiyakubali na kuokoka, basi aminiaye na kubatizwa naye ataokoka. Basi mpendwa mtazamaji, msiseme siku hizi ni za mwisho. Hapana, semeni ya kwamba yeyote atakayeamini neno la Mungu, yeye atabatizwa, ataona Mungu, atabarikiwa na ataswiti kubarikiwa kwa siku zote za maisha yenu. Na kutangaziwa mpendwa, mahali ulipo, baraka za Bwana ziambatane na wewe, utukufu wa Bwana uwe pamoja nawe kila hatua kwenda ile ingine, na kutabiria mema, na kutabiria kuona, na kutabiria kuona mambo ambaye mazuri ndani ya maisha yako. Magonjwa itoke, magonjwa ya zinaa itoke kwako, kila aina ya maisha yetu. Yeye ndiye kimbilio la maisha yetu. Na kutangazia mpendwa, baraka siambatane nawe, baraka sikuwe pamoja nawe, hatua kwenda ile ingine. Mungu akuwe na wewe katika kitabu cha Marko. Basi amini leo. Ukikosa kuamini neno la Mungu utahukumiwa mpendwa. Sikia, kama yeye Mungu ndio alikuumba kwa mfano wake mwenyewe, kwa nini tusikubali neno ile? Kama niliyokubali wakati nilikuwa mwenda simu, Mungu akanikomboa mahali pale, na wazazi wangu wakapenda neno hili. Na basi kama walipenda, hata wewe ndio leo upende Mungu. Basi penda Mungu basi, naye Mungu utamuona. Basi yeye ndiye muweza.